Oya, kwa tabia yangu sijui kama nitaiona pepo. Akijaga shemgeto na chiti naye mpaka kesho. We jamani, tabia yangu mie napenda kushare, so mpenzi mmoja wawili kama pea. We jamani, nikilewa waga na yumba yumba, pombe zangu mimi za kijinga, nikinywa zinashuka kwa chini, na kama nikikosa dem nachukua sheria mkononi. Oya we mangie, nipatie kipande cha sabuni, leo nimekosa demu nachukua sheria mkononi. Tabia yangu mimi, tabia yangu mbaya. Wanaita DEELUCK the Badman sumu.
Subscribe Miujiza TV.
Kuna watu na tabia zao, kwa maana wao wakishakosa dem wanakuwa na mambo mengi mtaani. Mimi naitwa Biva Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Sajo kwa ikicha picha mjongee kuruka kupitia kiluninga chako. Hii ni Social Quick ya Miujiza TV, lakini leo niko na DEELUCK. Hawa ni watu ambao wanahusika na mambo ya kisingeli, yani watu wa tabia zao, alafu tunakula tunavyojikonaga siku zote. Asante kwa Vunja Bei, wapigie kupitia namba za 07 42 43 36 66 kwa huduma zote za huduma za majumbani, lakini pia vitu used. Waguse tu hao wao watakwambia wewe panga bei, alafu mengine anakuletea. Niko na DEELUCK, nakuaje mzee?
Sana sana.
Kama kawa.
Nyama ni nyama.
Karibu Social Quick ya Miujiza TV.
Ah, nimefika.
Wani safi, chini ya fursa ya kutosha, alafu baba lao pembeni. Mafanikio tayari tumeyapata mzee wangu.
Ah, mdogo mdogo, si unajua mapambano. Ya, mafanikio wanayapiga wenyewe, si bado tunajitafuta.
Okay.
Ila msanii lazima una muonekano fulani, huwezi ukajiweka rafu, ni kioo, wasanii sisi vioo bwana.
Hivi wanasema muonekano, mara nyingi muonekano unambeba msanii kwa asilimia ngapi kwenye kujibrand yenyewe?
Ah, muonekano unambeba kwa asilimia 100. Mfano mdogo unaweza kukutana na mtu labda anataka kukumanage afu yeye amekuwa na upo rafu, lazima aje kilafu lafu. Lakini ukiwa smart atakuja kismart naye.
Project ya mwisho umefanya na mzee wa Bwax. Pengine ni project yako ya mwisho mpaka sasa umekaa kimya. Nini ambacho kiko nyuma yako?
Project ya mwisho ndio nimefanya na Mzee wa Bwax, ila nyuma kabla ya Mzee wa Bwax niliachia ngoma na Meja Kunta, Tabia Mbaya, nafikiri ilitembea sana. Kwa ile ya Mzee wa Bwax tuliachia audio, lakini kwa hatujaipromo na tukuifanyia promo kubwa. Na kingine tuliachia tu audio, kwa hatukuishoot.
Okay.
Kwa hapa nilipo bado tena na kuna kazi nyingine naziandaa, nataka niachie kazi, lakini kazi siku zote wenyewe nakwambia ukifanya kikubwa lazima utafute kikubwa zaidi, kwa sababu mashabiki wakiamini inabidi waaminishe zaidi. Yeah.
Okay, fine. Tabia Mbaya, kazi ambayo umefanya na Meja Kunta. Natamani kufahamu ni kitu gani kikubwa ambacho hiyo nyimbo imekupa au ni wapi nyimbo hiyo imekusogeza kwa kufanya kazi na mtu kama Meja.
Ile nyimbo imesogeza, nashukuru imefikia sehemu fulani kidogo, yani kwamba na uwezo nikaingia sehemu na mimi nikaonekana kama DEELUCK. Studio naongea na producer yoyote, yani naweza nikaenda studio Bongo Flava, yani nikaongea naye nikamwambia bwana mimi ni DEELUCK hivi na hivi na hivi, tukaelewana, yani kwamba imenifikisha sehemu fulani na mimi thamani yangu nimeiona. Nashukuru Mungu yani kidogo, sababu kwenye muziki cha kwanza zaidi ufikie level fulani ambao unaweza ukaongea na mtu yoyote. Yani hapa kwa mfano mimi hapa leo nimfuate Stukizi. Bro vipi? Nyama nyama naitwa DEELUCK hapa bwana, nimefanya kazi fulani kazi fulani kazi fulani.
Okay.
Lazima ni angalie wewe umefanya nini kwanza, ili mradi uongee naye. Hivyo yani. Kwa hiyo nashukuru nimefikia sehemu fulani ambayo naweza nikaongea na mtu akanielewa. Imenipa connection fulani ambayo naaminika kiupande wangu kidogo.
Mara ya kwanza kufanya kazi na mtu kama Meja, ile moment ilikuwaje? Lakini kwenye issue zima za session studio na mambo kama hayo, wewe mwenyewe kama DEELUCK, msanii ambaye umepambana ukafika kwenye lengo ambayo uko nayo, natamani tushare hiyo moment kwa watazamaji wa Miujiza TV.
Kazi ile mimi huwa ni msanii ambaye nashinda sana studio. Na kuwa nafanya sana madude makali. Yani mimi waga najivunia uandishi. Huwa nashinda sana studio. Kwa mimi waga studio, ukija kwa mfano pale studio kwetu kwa Ken. Ukienda kwa Ken kwa mfano akija labda Dulla Makabila, akija Meja Kunta, akija Mzee wa Bwax, Ken ana kitu fulani cha kuplay ngoma. Ana play ngoma zile ambazo zilifanya zipo studio.
Okay.
Kwa unakuta ana play ngoma, anaweza ka play labda ile magomano ya mini ya kidogo, tukija kuiachia inaweza akawa na power. Kwa hiyo wasanii wana masikio ya hit. Kwa hivyo Meja alikuja studio akasikilizishwa ngoma na Ken, akatokea ku respect kazi, ndio akaamua naye kujiingiza kwenye ile kazi na kuipambania hadi kufikia pale.
Okay.
Yeah.
Umemzungumzia Ken. Hivi karibuni tumeona ameweza kupostiwa na moja kati ya kituo kikubwa hapa nchini kwetu Tanzania amesainiwa kuwa msanii kwenye records label ambayo tunaifahamu by the way, na Kenny ndio huyo mtu ambaye alikuwa ana produce kazi zako. Pengine wewe ni msanii lakini Kenny uko naye unafanya naye kazi, naye pia amesajiliwa kama msanii mwingine. Hiyo inaathiri vipi kazi zako?
Kwa upande wangu haiwezi kasi, kwa sababu wenyewe wanakwambia mapambano ni kujikwamua. Kwa hiyo yeye kama producer wameona ana uwezo labda wa kuimba, wewe mwenyewe kaona ana uwezo wa kuimba, ajaribu na upepo upande mwingine, kwa sababu sio yeye wa kwanza. Hata akina Mesen washaimbaga na walikuwa na wasanii wao akina Kelly wale akina nani walikuwa wanawasimamia, walikuwa wanawapambania. Mesen anaachia magoma yake kipindi kile, kama unakumbuka magoma. Mesen wakina Moko tunaona wanaimba. Kwa hiyo sio kitu kibaya kama Kenny kaamua kuimba, ni vizuri kwa sababu yeye mwenyewe anatamani afike sehemu fulani zaidi. Na mimi na imani kwa sababu ni producer pia atakuwa anafanya ngoma kali, kwa sababu beat atakuwa anatengeneza nzuri, si unajua hawezi akafanya kitu kidogo kwa sababu mwenyewe muziki anaufahamu. Kwa mimi haijaniasili, namuombea dua bro wangu, kwa sababu akisogea yeye akifikia sehemu fulani na mimi naweza nikaonekana kwa upande wangu, bro wake bwana mtu fulani Kenny bwana msanii wake alikuwa DEELUCK hivi, ila kwa sasa hivi na hivyo namuombea dua afike zaidi.
Unahisi hapata kuwa na mvutano, maana wewe ni msanii na yeye pia ni msanii ambaye anaimba, anatamani pia na yeye kupata jina ambalo pengine analifikia yeye mwenyewe. Hakutokuwa na mgongano hapa kati yenu wote wawili?
Mgongano hauwezi ukawepo kwa sababu kazi za muziki zinaenda na project, kwamba yeye atapromo kazi yake, atapona hapa na promo kazi ya EYOO KENNY, nimeimba mimi EYOO KENNY, ataipromo kama EYOO KENNY. Na hata mimi nitapoenda kwa Kenny kurekodi, nitarekodi kazi, nikiamua nipate msaada, nimuombe msaada wake wa kupromo, atanisaidia kwenye promo kadhaa hivyo, yani kwamba ni project haziwezi zikawa na kikomo.
Okay. Makubaliano yenu ya usambazaji wa kazi kati yako wewe na Kenny yamekaaje?
Makubaliano yetu kwa sasa hivi nilipofikia hapa, nashukuru kanisogeza sehemu fulani kidogo, ila kwa wakati huu hapa sasa hivi, acha niseme kwa sasa hivi najipambania.
Uko mwenyewe.
Ila yeye yupo kama nyuma yangu kama bro. Ya, ila nipo mwenyewe napambana sababu muziki nimefikia sehemu fulani na bado tena nahitaji nifikie zaidi. Yeye kanifikisha sehemu fulani kubwa na bado nataka nifikie zaidi ya hapa nilipofika, ila yupo nyuma yangu hivyo.
Rayvanny alitoka Wasafi akajitegemea, Konde Boy pia Harmonize alitoka Wasafi akajitegemea. Hivi karibuni kuna rumors ambazo zinasemekana kwamba Mbosso pia naye anatoka Wasafi anaenda kujipambania. Lakini pia tunaona kwa Koyo Dila kuna unatoka kwa Kenny. Hiyo ni cheni ya namna gani kwa wasanii ambao walikuwa kwenye management alafu wanatoka kwa ajili ya kujipambania wao wenyewe? Lakini pia kwenye utekelezaji wa kazi zako pengine labda hauhisi kama kuna hali yoyote ya utofauti ambayo itakupata wewe mwenyewe?
Ukiona hadi msanii anatoka kwenye management anaenda sehemu nyingine, inakuwaga sio kwa ubaya wala sio kwamba ile management yake imeshindwa kufanya kitu fulani, ila anaona kwamba yeye akisogea sehemu fulani anaweza akapata zaidi ya kile kilichokuwepo pale labda kwenye management yake hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu unatoka sehemu uliokuwepo ili mradi kwenda kutafuta kikubwa zaidi hivyo. Huwezi maisha ni kutafuta kona, unaingia huku unaingia huku. Huwezi ukakaa sehemu moja tu afu kikakufuata. Hata riziki yenyewe anakuambia Mungu anakuambiaje, tafuta kwanza ndo nikupe. Lakini ukikaa sehemu moja tu nimelala tu ndani afu niseme eti mimi sipati, haiwezekani. Kwa hiyo lazima utoke sehemu fulani uende hivi hivi. Kwa hiyo maisha ni kubadilika badilika hivyo.
Bado ni kijana mdogo ambaye unaonyesha una energy lakini una hasira ya kupambania career yako.
Ni kweli.
Kuna kitu gani ambacho umetuletea watazamaji wa Miujiza TV kupitia Social Click?
Nilikuwa na ngoma yangu fulani hivi nilikuwa nataka niachie, nilikuwa naachia Ijumaa hii hapa. Sema sasa nimegairisha kukaachia Ijumaa hii kutokana kuna matatizo kidogo yalitokea. Ila hapa Alhamisi hapa ijayo nitaachia. Kwa na baada ya hiyo mbele ya mbele hapo miezi inayokuja hiyo kama sio watatu hivi wanne, na kazi nyingi ambazo nimeziandaa, ma EP, ma album. Kwa hiyo ajiandae, DEELUCK anakuja kivingine, DEELUCK anakuja. Kwa sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya kazi, makolabo. Kwa ukimya wangu wajue kwamba sio kwamba labda nimesizi, hamna. Ila naandaa kazi kwa sababu siku zote nakwambia upike ndo ule. Yeah.
Tutonye humu ndani kuna nani ambaye umefanya naye collab?
Mangoma mengi, fanya na watu wengi, mablo wengi, na Makivoice ya kuna Ibra hivyo yani. Kwenye wasanii wa Singeli sija rekodi na msanii wa Singeli kwa sababu Singeli nilirekodi nao, lakini hivyo Meja Mzee Box shapiga piga nao. Kwa sasa hivi nimebadilisha upepo, nimepiga piga na watu wa Bongo Flava kidogo.
Yeah,
Unataka kuja kitofauti.
Na tofauti na hata mziki sasa hivi tunajua unakuwa mziki ni biashara. Kwa one time lazima uchanganye ladha, utie kidogo flavor ambayo mtu atakisikia sikio lake analitega. Kuna muda anataka fujo fujo, unawapa fujo, kwa hivyo tunabadilika. Yeah.
Unadhani wasanii wengi wa Singeli ambao wako wao wenyewe wanapambana wao wenyewe hawana management, ni changamoto zipi ambazo wanazipitia hasa kwa upande wako wewe mwenyewe? Maana tayari sasa hivi kutoka kwenye management unapambana wewe mwenyewe. Uahidi pia wa Tanzania kupitia Social Click namna ambavyo wanaweza kukusupport wewe mwenyewe.
Changamoto zinakuwa ni nyingi kwa sababu siku zote kwenye kujisupport sio sawa sawa na kusapotiwa. Kwenye kujisupport lazima utahitaji uingize mkono mfukoni kwako mwenyewe. Kama sehemu yote inahitaji labda pasenti, inabidi uumie uingize, kwa sababu mziki nao bila chochote inakuwa sio kweli. Lazima yani hivyo, unakuta mtu una changamoto, kazi huna, unategemea labda mziki. Si unajua unapotegemea mziki afu una mishe yote ya kufanya, ndio changamoto kubwa moja wapo inawafanya wasanii ambao hatuna management tunakuwa tunaona kama ni changamoto, lakini changamoto ndio hizo ndogo ndogo tu. Lakini kikubwa tunachoomba sisi, yani kama mimi msanii ambaye sina management sasa hivi, wajitokeze watu, wajitokeze waje kutia nguvu, kazi zipo. Kuhusu kazi nini, hiyo ni kawaida, na vikubwa tulivyofanya wengine wameviona, kwa jamii inafahamu. Lakini changamoto tunazopitia sisi wasanii ambao hatuna management ni hizo tu, kwamba kuna muda unahitaji upeleke kazi yako sehemu fulani, lakini unakuta kazi yako ile inahitaji percent. Ila kwa mimi hapa nashukuru Mungu kwa hii level nilofikia sasa hivi, naweza nikawa wale tuseme kwa mfano media hizi FM labda Wasafi nini, kuna mablow ambao labda nafahamiana nao, nikaomba kama bless wani bless, lakini bado kwenye bless siku zote lazima kuwe na nguvu ya pesa.
Utoboke kidogo.
Kwa hiyo ni tunarudi pale pale tu yani. Changamoto ni money. Kwa tunapambana kiujumla bro.
Nimeona akaunti yako mpya ya YouTube.
Nimefungua akaunti mpya ya YouTube, fungua mpya kutokana ile ya kwanza nilikuwa nayo ile, kuna changamoto zilitokea kidogo kwenye management. Hivyo nimefungua mpya.
Na kwa wale watu ambao wasioifahamu wanaweza kupataje kwenye akaunti hiyo?
Ipo deeluck TZ, deeluck_tz.
Instagram na social networks zingine wanakupataje?
Jina natumia moja, deeluck_tz, Instagram, YouTube, TikTok, deeluck_tz. Hivyo anifollow sana kwenye akaunti yangu ya YouTube kwa sababu nipo kwenye process za kuachia kazi nyingi yani. Kwa hiyo nahitaji mashabiki zangu bado tena wasikate tamaa, yani bado wawe pamoja na mimi. Wasione labda kwa sababu sijaachia kazi labda akaunti yangu mpya hamna kazi. Kwa hiyo waifollow tu wajue kwamba hii ni akaunti ya deeluck na muda wote anakitimua.
Okay.
Yeah.
Ni mengi ambayo tumezungumza na deeluck kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na career yake, lakini pia na vitu ambavyo pengine mimi na wewe hatukuwa tuvifahamu. Wanasema kwamba nyoka angeficha sumu yake, kuna watu wangemtumia kama kamba. Mimi naitwa Biva Fresh Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Asante kwa Sajo nyuma ya kamera kuhakikisha picha mjongee kuruka kupitia kiruninga chako. Lakini pia asante kwa Panga Bei, hana uuzaji na usambazaji wa bidhaa zote Tanzania. Unataka gari, vitu used, lakini pia na vitu ambavyo bado ni vipya sana. Piga kupitia Instagram, namba za kupigia kupitia namba zinazopatikana hapo chini 07 42 43 36 66. Mimi naitwa Biva Fresh, wakati mwingine. What up?
Subscribe Miujiza TV.